Kesho nawapeni uhakika ni sita. Kesho nawaambieni ukweli washabiki wa Simba, wewe sikatili. Kesho msipomfunga Tabora, naomba washabiki wa Simba mtaponiona msiniogope, hiyo ni ahadi.
Nyingine tena hiyo.
Wanipige hiyo msinisamee.
Hiyo Hiyo nyingine hiyo.
Hiyo ni nyingine.
Baba Rabiat.
Ah!
Baba Rabiat.
Narudia tena. Nina akili timamu. Naitwa Baba Rabiat. William wa Simba, wewe unaitwa mchungaji. Toa kapero akuone kabisa, wewe sikatili. Kesho toa kabisa.
Anajua hivi.
Toa. Kesho msipomfunga Tabora, mashabiki wa Simba wachukue spoko waiweke kwenye moto. Hiyo spoko nyekundu. Alafu wachukue jicho la kwanza tobwe, la pili tobwe, na serikali yetu tukufu ikifika pale masuala ya mipira, isiingilie, waniue kabisa macho, alafu wachukue yale macho wapeleke kwa mamangu.
Ahadi ya leo.
La ilaha illallah. Angalia, batian an taatillah, mzito kwenda katika taa ya Allah, alafu sarian ila maasiya, wepesi sana kukimbilia maasi. Jiulize matendo yako leo yakague, alipotangazwa Allah na palipotangazwa mambo ya kidunia, wapi ulikuwa mwepesi kukimbilia? Kuanzia sasa badilika. Kama hutabadilika, rafiki yako atakuwa huyu na atakwambia maneno batian an taatillah, ulikuwa mzito kwenda katika taa ya Allah, lakini nini? Sarian ila maasi, ulikuwa mwepesi kwenda katika maasi mbalimbali. Tunaona katika ulimwengu leo, angalia, watu wanajivuta saa 11, watu wanajivuta saa 12. Wallahi thumma wallah, Simba na Yanga wanacheza katika uwanja wa Taifa asubuhi mapema, watu wamefika katika uwanja, wako tayari wasile, lakini waende wakamtazame Chama Zouzoua. Ndio maana Mungu kawalani eti oh, yani kwa jinsi timu yetu ilivyokuwa nzuri.
Madrid ndio kuja hapa tuletee timu kutoka mbinguni, maana timu zingine hizi hamna kitu.
Sisi hapo labda wanaweza kutufunga, lakini kwa timu za kiulimwengu hata hawezi.
Hata malaika mama.
Allah akasema nyie hamnijui nyie, ngojeni kwanza. Akawapeleka hapa Chamazi, sio mbali hapa. Walipofika pale wakakunyumba, Allah ataka kuwaonyesha kwamba kiburi acheni. Walipopima nini kikatokea, wakasema yawezekana tulikuwa pungufu. Angalia, wanakataa kwamba Allah ambia kiburi sio kizuri, tulikuwa pungufu. Wakaja wazee wa nyuki Tabora, piga misumari mitatu. Walipopiga misumari mitatu wakasema uwanja huu anatuhujumu, tuhameni. Yaani wanakataa kama Mungu anawaambia kiburi acheni. Tabora walipewa nguvu, wakawa wanacheza kuliko Simba Sports Club, wanapiga kabumbu si ya mchezo. Wakakataa, wakasema uwanja huu wanaturoga, wanatuhujumu. Haya, wakaondoka wakahama uwanja, wakadondokea kwa Ibenge. La ilaha illallah. Wakacheza timu ambayo kwanza taifa hawana, wanahengheng, wanaomba wakapata sehemu pengine ya kufanya hata mazoezi, wajistiri maskini. Tumwombe Mwenyezi Mungu awaondolee vita katika nchi yao, semeni amin. Wakadondokea katika mikono hiyo, lakini angalia walivyo, wakasema sasa cha kufanya hivi sasa. Kwanza Tabora waliondoka na mtu, wakaondoka na kocha, wakaletwa kocha mpya. Alafu walipokuwa wanga wale watu wakachukua nyuzi maalum, wakasema tumfungue Princess ni nani Dube, kwa sababu amefungwa kamba za kichawi, amerogwa sana. Kila mwananchi aje na kamba yake mkononi, tumfungue huyu. Uchawi juu ya uchawi. Wakaenda kumfungua, shoot on target, kaitafuta kwa tochi. Inna lillahi inna lillahi. Imeenda kapiga misumari miwili. Sasa kazi kwao, warejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walivamia mziki wa Chamazi pale Maroboti kuna msikiti, afu mabosi wote ukiwatazama watu wa Mungu wastaarabu, wafungwe, washinde, wao wako safi tu. La ilaha illa Allah. Kwa kiburi sio kizuri katika ulimwengu, usiwe batia na taatillah, usiwe mzito kwenda katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi sio mwingi wa kuongea, naona walimu wangu wapo kwenye meza, nisije nikababaika. Unajua unapokuwa unazungumza na walimu wako wapo, unaanza kama kubabaika babaika hivi, si ndio? Inshallah kesho Allah akitupa uzima tutaendelea. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Huyu mtoto mbaya huyu.